Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA, ambao ni muhimili muhimu sana kwenye masuala mazima haya ya viwanda vya ndani hapa nchini Tanzania.
Viwanda vya ndani ndio.
Mkurugenzi mtendaji, karibu karibu sana, tukuweke mtukati.
Ni muhimu.
Gabriel ana kiwanda kake kadogo dogo ili ajue kama anatakiwa ajiunge TCCIA mambo yanapokwenda.
Ili kuweza kujua mambo yanavyokwenda, ili hata kama ni kuanzisha kile cha kuzalisha yale rangi, maji ya rangi fulani, unakuwa unajua mambo yanavyokwenda.
Hiyo rahisi. Karibu sana mkurugenzi mtendaji.
Nashukuru.
Bajeti imewagusa nyie TCCIA?
Kwa kiasi kikubwa kwa kweli imetugusa. Ni bajeti ambayo ni shirikishi. Sisi kama sekta binafsi, ambapo kimsingi ukiangalia ni wadau wakubwa sana katika maendeleo ya nchi hii, tumeitazama kwa jicho la pili. Ni bajeti nzuri ambayo inaenda kujibu at least majibu kwa wadau wetu kwenye viwanda, kilimo, biashara na kadhalika. Kwa hiyo ni bajeti ambayo imetugusa moja kwa moja.
Kuna jinsi naona kama huwa hamtumii fursa za kuondolewa kodi kwa baadhi ya vitu ambavyo vinazalishwa hapa nchini. Mathalan, mwaka jana mliondolewa kwa wazalishaji wa nguo wanaotumia pamba za ndani, lakini sijaona mkiongeza viwanda. Mwaka jana pia mlipunguziwa kwa upande wa mafuta yanayozalishwa hapa ndani, lakini sijaona pia mkiongeza viwanda. Tatizo ni nini?
Kimsingi sioni kama kuna tatizo. Ni ule uwezeshaji kati ya wafanyabiashara wenyewe kuangalia hizi fursa, je, zinawafikia moja kwa moja. Katika hilo nakubaliana na wewe, hata bajeti ya mwaka huu kwenye eneo la crude oil, yale mafuta ambayo bado hayajachakatwa, serikali imeweka 10% tozo, kwa maana ya kwamba washindwe kuexport kupeleka nje. Hii maana yake nini? Inapelekea kwamba ile crude oil izalishwe kutoka hapa katika viwanda vya ndani na baadaye ipeleke mwisho tupate wanasema finish products, kwa maana tupate mafuta ya moja kwa moja hapa nyumbani. Kwa hiyo ni kweli nakubaliana na wewe na ni fursa kwa viwanda ili tuweze kuchangamkia serikali baada ya kutoa hiyo punguzo ya 10%. Viwanda vipo na mazingira yameendelea kuwezeshwa. Kwa mfano sasa hivi kuna uboreshaji mkubwa sana kwenye maeneo ya ulipaji hata wa kodi. Mifumo hii imewekwa na serikali kuunganisha sehemu moja ili tuweze kufanya malipo kwa wakati na kuondoa zile foleni na hata uwazi katika kufanya biashara. Kwa hiyo tunakubali kabisa viwanda, biashara, bajeti hii imetugusa na kimsingi kabisa inaweza kuleta matokeo yajayo chanya.
Mzee wa sawa sawa?
Bado uendelee kwanza, mimi nasikilizia kwanza.
Sawa sawa.
Hey.
Jambo lingine ambalo ni muhimu sana kwa nyie ambao mnahusika na viwanda na masuala mazima ya kilimo, ni kwa kiasi gani bajeti imewagusa kwa maana ya kuwapunguzia nyie uzalishaji ili gharama za uzalishaji ili muweze kuzalisha zaidi.
Ya, zipo faida kadhaa ambazo zimejitokeza hususan kwenye bidhaa za kilimo. Kwa mfano kwenye uagizaji wa ngozi kuzipeleka nje wamepunguza lile gharama. Kwa hiyo ina maana kuna maeneo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya uzalishaji wa ngozi kwa ajili ya kwenda kuuza nje, wamepunguza gharama. Maana yake tunaweza tukachukua ngozi yetu na tukaipeleka nje kuuza na kupata faida, na kimsingi itakuja kuinua hawa wajasiriamali wadogo wadogo tunawaita SME. Na kwa sasa hivi tuna group ambayo tunataka tuliinue zaidi la vijana na akina mama ambao wanajiingiza sana kwenye biashara hiyo. Kwa kifupi nasema itatugusa na inatusaidia. Lakini kwenye upande wa kilimo, kilimo tunajua ni uti wa mgongo. Serikali imehakikisha inapunguza gharama kwenye mbolea, uzalishaji wa mbegu bora, kwa sababu lazima uwe na mbegu bora ili uweze kuzalisha. Kwa hiyo serikali imeangalia maeneo hayo, na mimi kama mkurugenzi na wasii wafanyabiashara wahakikishe kwamba wanatumia fursa hii ya serikali kupunguza gharama kama hizo kwa ajili ya kufanya biashara na kuweka mazingira mazuri kwenye upande wa kilimo.
Mzee wa sawa sawa, ushakuwa sawa sawa?
Ya, kabisa. Sasa kuna moja hili kwamba katika maeneo mengine, katika mataifa mengine wanachofanya ni kwamba kumekuwa na utaratibu ule wa kuandaa mikutano, kualika vijana mbalimbali, mikutano ya bure kuingia mle ndani, alafu wanajulishwa kwamba hivi katika eneo hili fursa gani zinazopatikana hapa. Lakini sisi tulio wengi wakati mwingine sijui hapa kwamba nimezungukwa na kitu gani. Fursa zipo katika maeneo yetu, lakini nyie wenye kujua hamtufahamishi sisi vijana, hamtujulishi katika hili. Je, mmewaza kitu kama hicho au tutaendelea kubaki hivyo tu kusema kwamba wajitafutie wenyewe?
Asante kwa swali zuri mtangazaji.
Naomba nikujibu katika maeneo mawili. La kwanza ni kwamba sisi chemba ya wafanyabiashara wa kilimo na viwanda, kwanza kwenye hii bajeti tunashirikishwa kwa kiasi kikubwa. Sisi ni kwenye maandalizi, sisi ni mojawapo, tupo kwenye kamati ya kumshauri waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Fedha katika kutoa maboresho, ni wapi pa kurekebisha kwa upande wa kodi na mifumo kadhalika.
Kwenye maandalizi maana.
Kwa hiyo tunashirikishwa. Baada ya kushirikishwa, kuna kikao kingine kinaitwa think tank ambacho hicho ndio kinaenda kutoa maamuzi ya yale ambayo tumeshirikisha serikali ambayo yanatokana na upande wa sekta binafsi. Kwa hiyo yanachukuliwa, yanaboreshwa, na ndio maana unaona yanaletwa kwenye bunge kwa ajili ya kuwasilishwa kwa wananchi.
Na serikali mwasikiliza yale mlio.
Inasikiliza kwa kiwango kikubwa. Nikiri moja kwa moja kwamba serikali inatusikiliza na yanapokelewa na yanafanyiwa kazi. Yapo kwa kawaida, haiwezi kwamba yote yatakwenda, lakini mengine yanaweza yakachukuliwa kwa wakati huu, lingine hilo linaonekana hili litapelekwa kwa mwaka unaofuata na kadhalika na kadhalika. Nikija kwenye swali la ushirikishaji sasa, sisi tumeshapewa nafasi, tumeziona opportunities au hizo fursa upande wa kilimo, kwenye uvuvi, kwenye viwanda na kadhalika. Sisi katika Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture tunayo hiyo segment, yani tunao hicho kitengo kwa ajili ya kupeleka kitu kinachoitwa capacity building, uelimishaji, kwa kuwafundisha watu, jamani, kuna fursa maeneo haya, mnatakiwa muwe na sifa moja mbili, mbili, mnafanyia.
Mnafanyia wapi? Mnawapataje wahusika?
Sisi kuna kitu kinachoitwa membership database, yani ule mfumo ambao unatambua hawa wafanya ni wanachama wetu wako katika ngazi ya kawaida, ya katikati na wakubwa.
Oscar, kwa kumaliza kabisa, sisi wachumi huwa tunasema kwamba bajeti siku zote huwa inapuliza na kung'ata.
Tafadhali.
Haijawang'ata popote kwa sekunde 30 tu.
Kwa kweli kwa changamoto haziwezi kukosana. Changamoto ninazo mbili za haraka haraka. Ya kwanza, wafanyabiashara wengi wanadaiwa madeni, wana madeni makubwa TRA. Kwa hiyo
Si amkulipa?
Na wengine pia walipi kodi.
ni sawa, ni kweli, ni sahihi, lakini kama serikali, na serikali ndio mlezi wetu, sijaona katika bajeti hii at least kuonyesha nafasi.
Kwa huwa mlipi ili msamehe.
Hapana, simaanishi hivyo, nilikuwa namaanisha tupatikane hata angalau nafasi ya serikali kusema bwana, tukae na hawa wafanyabiashara wetu tukubaliane jinsi ya kulipa kwa utaratibu, na sisi tutawashauri wafanyabiashara wetu walipe.
Ya pili? Ya pili?
Malipo ni matumizi haya ya hii mashine ya FD. Risiti zinakuwa mara hazitoki, mara kuna matatizo ya upatikanaji wa mashine na yani mifumo inashindwa kuonekana. Hiyo imekuwa ni kero kwa wafanyabiashara, na naamini serikali tukufu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atalifanyia kazi, na tunashukuru kwa kuifungua nchi yetu.
Na sawa sawa. Naam, huyo ni Oscar Kissanga, mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA. Tuangazie habari nyingine mtazamaji, ambapo moja